Yoyote ashinde.
Oh, yoyote ashinde.
Yoyote ashinde. Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba ile kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndio tatu ya kwanza Mazembe simeshinda. Si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani anaenda. Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini CAF brother? Mashindano yatakosa ladha. Yaani kabingwa itakuwa haina ladha yoyote. Hii leo kama kwa mfano nakupa mfano mzuri. Na nyie inawezekana mkafanya research. Si umeona vibanda umiza vimejengwa vingi sana. Kwa ajili Yanga anacheza, watu wanapata mapa. Yanga sasa haitacheza kwanza mwezi wa kwanza wa pili na watatu ligi sio. Fanya research. Mkaulize Afrika Mashariki na Kati kama uchumi wa nchi zote unadondoka. Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi lazima mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club. Sasa kama Yanga haichezi au Yanga kitolea kuna kabingwa barani Afrika, uchumi wa Afrika utatikisika. Wewe utapenda?
Mwalimu, mmoja kati ya Mwalimu, kabla mchezo huu, wakati TP Mazembe wanafika, tuliona baadhi ya mashabiki wakionekana kugomea baadhi ya magari ambayo Young Africans waliwapatia hasa wachezaji.
Utapenda?
Nataka kusikia kutoka kwako na hili ambalo limetokea siku ya leo kwamba haikuwa na maana yote ama lilitoa mchezoni wenyewe.
Kwanza Mazembe ni washamba tu kama washamba wa mimi. Sikiza mdogo wangu. Wamekuja hapa wamekuwa pale juu na ngoma wamepiga uongo kweli. Si ndio? Sisi tulienda Kongo, ngoma zetu zote walizivunja zilizotoboa. Kabla tujaingia uwanjani walizitoboa. Sisi tumeenda Kongo, tuseme walituzuia, walitupiga, watunyang'anya vitu vyetu. Kaulize wa Kongo soko pale watu Mazembe, kaulize kama atanyang'anya. Sikiza, sisi tuamini katika mpira ndani ya dakika 90 katika uwanjani. Hatuamini vitu vya nje ya uwanja. Yaani ukugomea gari, haya umegomea gari hujafunga. Yaani kwanza umeharibu fedha, yaani umeharibu uchumi wa klabu yako kwa sababu wamekodisha gari lingine ambayo ile pesa ingefanya mambo mengine, ukapanda gari lingine ukaja ukafungwa. Tafsiri yake ni nini? Mazembe nimekuambia hivi, Mazembe walikuja kwetu kukaa mwezi mzima kujifunza. Au mnashasahau nini? Yaani Mazembe anakuja kwenye chuo anajifunza afu amfunge. Yaani sasa wewe unaweza kumpigia mwalimu wako wa college au wa chuo ukamzidi maarifa. Hata kama umesoma vipi au ukamzidi brother. Mazembe amekaa mwezi mzima. Tumewafundisha na leo tumewafundisha uwanjani wajue sisi ni wakubwa kuliko wao.
Kabisa.
Mazembe wanakuja kupata somo kwetu sisi. Hivyo vilabu vyote barani Afrika, Tita, Township Rollers, Mazembe wakina Pamba wamekaa, wamefundishwa na Yanga Sports Club, wamepata hayo maarifa. Hivi vingine vingine vinavyozunguka vitaki kupata maarifa, watateseka. Kwa Mazembe tumewapa somo ndani ya uwanja na nje Kwa maana yake Mazembe kutoka hapa akaenda kwao watasema somo tumepata ndani, tumefundishwa ndani ya idara na nje, ndani on the pitch tumepata somo.
Kabisa.
Kwa maana yake washakuwa kubwa, yani ndio washabalee sasa. Yani ndio washabalee Mazembe.
Bombo.
Kazi anafanya Clement Mzize. Maseka hapo kina Rashford hawa wadogo wadogo hawa, wakina Haaland hawa. Wana kila sababu wajifunze mwangalie Clement Mzize. Kapata nafasi tatu kafunga goli. Ni mchezaji ambaye kama Tanzania ni fahari ya Tanzania, ni tunu ya nchi hii. Kwa Watanzania maana yake atakuwa tumulinde na tumuombee, kwa sababu tunaamini baada ya Mbwana Samatta, dhahabu ambayo imebakia katika ardhi ya Tanzania, kazi yake ni moja tu, tuisafishe tukaiuze, ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafanya kazi kubwa, anafunga kule CAF Champions League magoli makubwa, anafunga timu kubwa kama TP Mazembe. Hiyo sio jambo la kawaida. Kwa nyie waandishi wa habari, mnatakiwa sasa muandae makala kubwa na uambie Watanzania huyu Clement Mzize Didier Drogba ni dhahabu ambayo inahitaji kusafisha. Anafanya kazi kubwa sana. Ni top scorer kwa maseka wote ligi kuu Tanzania bara ndani ya Yanga Sports, sio? Ana goli 6 na assist 4, sio? Kawafundisha wako kina Ateba kina Mkwaya. Kwa lazima mjifunze kwa muangalie ni nani? Muangalie Clement Mzize jinsi gani anavyofunga.
Mwalimu, nikurudishe nyuma kidogo, umezungumzia swala la kuwafundisha Mazembe namna ambavyo mpira unachezwa. Wewe ulikuwa ni mwanga, ulipotelewa na simu bila shaka. Nataka kusikia kutoka mashabiki wa Yanga, mnatoa funzo gani hasa na Mpira wa mguu wewe ulipata madhila na leo umekuja na ukufanya chochote kwa maana ya kulipiza.
Kwanza, jambo la kwanza sisi tuwafundishe tu. Kama naamini kuwafundisha, maana yake tuwapa somo. Jambo la kwanza tunaamini katika football, hatuamini mambo ya kupigana wala kuibiana. Mpira ni fair. Duniani kote wanatamka kuwa mpira ni fair. Tuliamini katika dakika 90. Wamekuja hapa nyumbani kwetu, wameshangilia na wameondoka kwao. Mambo ambayo waliyofanya kule, sisi kama binadamu, kwa sababu tuna kesho yetu ambayo tunaiomba, sio? Tukifanya jambo baya, maana yake hata Mungu atashindwa kutupatia baraka. Tukasema tunawasamehe, tumewasamehe, wamechukua simu zetu, viatu vyetu, Lakini iPhone
Na jarudi sema. Na ijarudi mara
iPhone 14 Pro Max.
Sasa umerudi iPhone 14.
Yes, karudisha nyuma. Ndio maisha.
Na umeamua kusamehe.
Sasa sisi tumeomba kusamehe.